Hi guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Sasa nimesema nije niongee na mtu ambaye labda nitaweza kumsaidia kubadilisha mtazamo wake. Wale watu ambao tunatarajia ongezeko la mshahara kwa mwezi huu wa saba. Tunakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais kwenye Mei Mosi, alisema kutoka kuna ongezeko la mshahara na watu watapanda viwango, tukafurahi sana. Niko hapa kuongea na yule ambaye ongezeko la mshahara ameshalipigia mahesabu, kashachukua fomu ya mkopo anajaza apate difference ya milioni 1, milioni 2, milioni 3, alafu aongeze deni lake liongezeke mbele zaidi, wakati hana kitu cha maana cha kufanya. Niko hapa kwa kuongea na yule mtu ambaye anataka kubadilisha gari kwa sababu ongezeko la mshahara limetokea. Nataka niongee na mtu ambaye anataka kufanya jambo lolote ambalo sio la lazima, halimuongezei kipato na linaweza kusubiri just because mshahara umeongezeka. Nikwambie, mshahara ukiongezeka na ukiongeza gharama za maisha yako, maisha yako yatakuwa magumu kuliko vile yalivyokuwa kabla mshahara haujaongezeka. Nisikize vizuri, iko hivi: mshahara au kipato kikiongezeka, usikimbilie kuongeza gharama za maisha yako, kwa sababu maisha siku zote hayawezi kurudi nyuma. Yaani kila siku kuna kitu kipya na pesa yako haiwezi kutosha kufanya kila kitu isipokuwa kwa mpangilio. Kwa hiyo ni kuombe, kabla hujajaza hiyo fomu ya mkopo ya top up, ulikuwa na mkopo wa milioni 60, milioni 50, milioni 30, saizi umebaki milioni 40, milioni 20, milioni 10, unataka kuongezea mkopo, pesa utakaoenda nayo nyumbani ni shilingi milioni 2, 3, 5, 10, lakini deni litakalobakia ni milioni 60, 70, 50, na hiyo pesa unaenda tu kufanyia kitu ambacho sio msingi. Huo sio uamuzi mzuri. Nikukumbushe kwamba kiwango chako cha kipato kikiongezeka, ongeza kiwango cha akiba na uwekezaji. Itume pesa yako ikakufanyie kazi. So kabla hujaongeza gharama za maisha, hujahama nyumba, huja upgrade gari, huja upgrade simu, kumbuka kwamba hakuna siku utaweza kumiliki kila kitu kwenye hii dunia kwa sababu tu umeongezeka kipato. Kwa kusema hayo, naomba niwashukuru wale wote mna